Please be seated. Baba wetu Askofu Right Reverend David Muriithi and the clergy, Governor wetu wa Embu Karinda, Head of Public Service, PS wetu wa TVET Esther Muoria, my classmate, other principal secretaries ambayo wamekuja, mheshimiwa wetu wa hapa Runyenjes na kiongozi ambaye tunamtambua ya Wakorino katika Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Karemba, and other members of parliament and the MCA na watu wa hapa Kigumo, Muriega, Muriaro, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Baba Askofu, tumeshukuru sana kufika hapa kushiriki katika ibada ya shukurani. Huyu PS wetu Esther Muoria akirudi nyumbani kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema amemtendea kwa kupata nyadhifa ya kuwa katibu katika serikali yetu tukufu. Huyu Esther Muoria ni kweli alinitafuta siku mingi, na tulikuwa tukipatana, ananiambia anataka kuniona, namwambia niambie, aniambia hapana, hizi maneno ya kuongea kama tumesimama. Sasa nilikuwa nafikiria labda iko kesi hapa Embu ama kwa TVET. Nikamwambia fika mapema saa 1. Najua mimi saa ile nataka kuona kama mtu wako serious na ile maneno wako naye, anamwambia fika saa 1, na akichelewa dakika 1 anaambiwa nimeenda. Akafika saa 12:30. Hata sikuwa nimetoka kwa nyumba kwenda kwa ofisi, nikasema akuje kwa nyumba, tukakunywa chai hapo na Pastor Dorcas. Nikamwambia ehe, ulikuwa unanitafuta? Akaniambia mimi classmate, niko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale mema amenitendea. Mimi sikuwa na habari nitakuja kupata nafasi ya uongozi katika Kenya, na mimi roho yangu tukiongea na familia yangu najisikia ya kwamba ningetaka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na nikamwambia wewe sasa uko kwa ile barabara inatakikana, kwa sababu kwa wale 10 waliponywa na Yesu, ni wangapi warudi kusema asante? Sasa nikamwambia wewe umekuwa mmoja. Akasema shukurani yangu kwa Mungu nataka kuipeleka nyumbani pale Shamanda, iko project ya kanisa ya kujenga mambo ya hospitality, na ningetaka kuita wewe na marafiki zangu zote kwa serikali, ikiwa njia moja ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, mkuje tuchangie hiyo kanisa, hiyo project ikuwe ya kufanyika. Kwa hivyo nikamwambia tutakuja, tukaweka leo tarehe 10 mwezi wa 3, na tunashukuru Mwenyezi Mungu ametulinda, ametuchunga, tumepata nafasi ya kufika hapa. Kwa hivyo PS, nataka kusema asante kwa kukumbuka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Mpigie makofi. It is also true, mimi nilisoma na huyu PS. Unajua wakati nilikuwa running mate, rais alipotupatia nafasi ya kuwa running mate, watu wengine walikuwa wananionea sana na wengine kunidharau, kwa sababu mimi ni mtu, unajua Kiingereza yangu iko chini kidogo. Mimi ni mtu tu jua kali tu, Mungu amenisaidia. Mimi ni mtu tu ya kijiji, sina maneno mingi, sina kisugu mingi, sina nini. Sasa wengine walikuwa wanafikiria mimi bado soma. Sasa kama kuna mtu yeyote angali anafikiria mimi sikuenda university, shahidi ni huyu Esther Muoria. Na pia kama angemwambia mimi nilikuwa na shida yeye kwa masomo, mimi nilienda pale, lakini wale watu walikuwa wanafikiria mimi bado soma. Ile siku tuliwekwa debate na Martha Karua, nikafika pale, si mliona? Siku hiyo wale walikuwa wanasema oh, huyu mtu bado soma, wakawachana na hiyo maneno. Nikanyorosha Kiingereza sawa sawa. Unajua hii Kiingereza si ya kutumiwa kila siku, uiweke kwa ile siku inatakika. Sasa yangu yote nilikuwa nimewacha nitumie siku hiyo. Sasa mkiona tumenyamaza, si ati sisi ni wajinga. Hapana, ni kwa sababu hatutaki kusumbua raia na kizungu mingi.
Na mavocabulary mingi na majina gumu gumu, lakini siku hiyo Kiingereza inatakikana ile vocabulary, mimi niko tayari. The day proper English is required and all the vocabulary in the dictionary, mimi niko tayari. Lakini mimi sasa nikija hapa, iko haja ya Kiingereza mingi hapa Shamana? Ithuĩ tũraria lugha ĩmwe, ithuĩ ndirĩ mũndũ wanyu, tũngĩaria lugha tũraiguithania rĩ, he mahĩtia, he mũndũ tũhĩtĩirie? Koguo ithuĩ tũrekwo tũikare ũrĩa tũhiana. Andũ arĩa mendaga gũikara marĩ ahũthũ rĩ, marekwo maikare na ũhũthũ wao. Arĩa matendaga mwĩtĩo na mũthũnũro rĩ, marekwo maikare matarĩ na mwĩtĩ. Andũ a gwĩtĩĩra andũ, andũ a gwĩthũnũra mathiĩ na mbere. No nayo thikũ yao ya Mwathani kũmahũrũrũra kuma kũu igũrũ na mwĩtĩo na mũthũnũro yakinya rĩ, magatũkoroha. Wacha sisi tukae hapa chini, hapa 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 ndio pahali ya kukaa. Mimi nataka niseme Bishop wetu, nimeshukuru sana kwa mahubiri.